Pasuliwa mboni.
Ehe.
Unaona?
Che, nani karibu namna hiyo sura yako
Ngoja nikwambie, kuna watu wanalumbaa sana.
sana.
Watu wana ngumi yao. Mimi nimeelekea hivi nikaona kabisa kuna jamaa nilikuwa naenda kununua mkate. Unaona?
Ametumwa na mama.
Sijaelewana. Akaniita, we bwana njoo kwa wema. Unanielewa? Cha ajabu nakuja ananiambia lita hela. Namwambia hela ya mkate sana. Si ndio?
Ndio.
Nikashangaa bwana ananipiga bonge la kamngumi.
Mama, mama, mama yangu, mama yangu, mama.
Amepaswa mboni.
Engere na dua, engere na dua, engere na dua, naanza kwenda kumeza hata bila maji. Naanza kwenda kumfanyia kitu mbaya ambayo dunia haijawahi kuona. Naenda kumfanya kama shetani aliyofanywa na Yesu.
Yuko kukati nikamwambia niende kumuita Motica, ananiambia muite fara yoyote namkomesha.
Ile mtu anaita mimi fala.
Ndio?
Engere anaita mimi fala.
Si ndio?
Ajui kwamba mimi ni mtu mbaya, niliwahi kumfanya simba hata asione kwamba Tanzania sio yake. Mimi nataka niende nikatwange rungu hii.
Nne.
Hesabu makini.
Nne.
Lakini nataka nimpige rungu moja tu takatifu. Nataka nimtwange rungu moja hapo kwenye macho namna hii naye ifanane na ya kwako. Maana hii mtu anaonekana alikuwa amesamiria kutoa jicho lako kufanana na ngurumo.
Basi wewe fanya mpango tuelekee. Mimi nikamwambia Masai anaua simba, itakuwaje mwanadamu?
Yule naenda kumfinyanga kama tonge. Endelea sana kwambia ukweli, ngoja rafiki yangu. Leo atahadisia kijiji mzima, atahadisia kwamba wewe umeleta defender, umeleta gari kile, naenda kumfinyanga finyanga kama tonge hapo. Naenda kufanya supu.
Ndio najiuliza, Masai anaua simba, inakuwaje mwanadamu?
Yule atakuwa mende.
Sasa hivi
Safi, kwema. Ada, samani. Hivi sikudai kweli wewe?
mia unanidai,
Nakudai 100?
nitakuletea baadaye.
Ah, hakuna biashara kama hiyo. Samani sana dada. Hivi naomba unisikilize kwa makini. Yaani wewe ukidaiwa hela ya maji kwako ni mtihani. Ushakuchotaga maji hapa ikafika hadi 500. Tukawa tunasumbuana. Ila sasa hivi sitaki tena kudaiana mimi na wewe.
Na ndio maana nimekwambiaje nitakuletea, sitakuwa 200.
Kwa hiyo hivyo kama una hela hapo, naomba tu niachie maji yangu. Maji aina gani? Bora ya maji mwage.
100 tu kakangu, na mwaga maji.
Hiyo hiyo shilingi 100 unaona ndogo. Ila katika 900 ukitia tena shilingi 100 na kwa bei gani? Buku. Ukienda kununua buku chumvi ya 100 unamaliza wewe? Hata siku moja huwezi kumaliza.
Sawa. Kama unaona maji yako dili sawa, ndio utakuja kudondoka.
Nenda.
Utashindwa kugea hata kikombe cha maji.
Hapa dunia hii ulimwengu mzima yuko hamna hata mtu mmoja. Wewe kila siku unakopa wewe, kila siku unakopa shilingi 100. Uko dukani maji na chano ndio bei gani wewe?
Sima kaingia mwenyewe ndio hii.
Hapo nifungi wewe. Toki mazichana tangia lini unajua draft wewe?
Unatoa macho kama vile mjusi kaanguka. Nishapewa mke mulazo nyala huko.
Ah, wapi wewe?
Wewe mulazo nyala unakujua wewe bwana.
Mambo mzaramuni unaleta hapa.
Huyo bwana ndio huyo. Mwambie ile amechukua ya kwake.
Ndio huyu.
Ah. Hey. Jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu sana. Ni nani amesema Pepe Kalle kafa? Yaani userikali wakimuona tafadhali wampe leseni ya gari, kwa maana kwamba huyu kabisa ni chombo cha moto, mtu kabinua. Acheni Mungu aitwe Mungu. Hey. Bwana, ukoteni kofia yake.
Chukua kofia yake.
Kofia. Dispensari, twendeni dispensari. Pelekeni dispensari. Pelekeni dispensari. Pelekeni dispensari. Dispensari ima dispensari. Shemeji, mimi naonelea sio mkaaji sana, si ndio?
Ndio.
Ehe, kulingana hali ni ngumu sana kwa kumwogopa Bwana Mungu, si ndio? Ehe, na huyu bwana kusema ukweli hajapigwa sehemu yoyote, amepigwa makelele akazimia sana, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi kwa uelewa wangu wa kumwogopa Bwana Mungu, si ndio? Huyu bwana nilifikiria jambo moja kwanza, kule kwa bwana hospitali na bwana dokta, wao wameongea nini juu ya bwana Motica?
Yaani dokta jinsi alivyoniambia, kwa sababu kapiga kelele muda mrefu, nimesababisha figo yake moja kuyayuka.
Du, bwani, huyu bwana ina maana kwamba hana figo, si ndio?
Figo hana, yaani imebaki moja, moja hamna.
Lakini mimi nafikiria jambo moja sana, si ndio? Kwa mfano huyu bwana angekuwa na ng'ombe, maana ng'ombe wote ameuza, tungesema tumchukue ng'ombe tumchinje sana, tuchukue figo ya ng'ombe tumpachike Motica, si ndio?
Ndio hivyo sasa, ng'ombe wote kauza. Labda tuchukue mbuzi.
Bwana, si ndio? Ila bwana mbuzi nawaza jambo moja. Unajua bwana mbuzi ni mdogo sana, na yeye huyo anakula ugoro. Tukichukua figo ya mbuzi kwa sababu ni tudogo, anaweza ikapachikwa, akipiga chafya inaweza ikatoka puani figo ya mbuzi.
Sasa tutafanyaje?
Ngoja niangalie kama naweza nikawasiliana na beberu baadaye.
Yangu.
Si ndio?
Kwanza nashukuru Mungu kwa kufika hapa.
Si ndio?
Leo nataka nikupe faida ya jina lako mwenyewe.
Si ndio?
Ringo, maana jina la Ringo kule kwetu Arusha.
Si ndio?
Fika daraja mbili na Sinoni mpaka kule Monduli ya juu. Wote najua kabisa kwamba mtu anaitwa Ringo ni mtu ambayo ni mpambanaji anaokoa nafsi za watu. Ni mtu mwenye roho nzuri, alikuwa tajiri.
Eh bwana.
Na sasa inawezekana kabisa Mungu wewe amekutengeneza makusudi uje uniokoe mimi. Wewe ni rafiki yangu kipenzi ya kufa na kufaana.
Si ndio?
Na ndio maana nilipopata hii taarifa nilishtuka kabisa, nikasema ngoja nimwite rafiki yangu si Ringo nije nimweleze. Dokta mmoja amezungumza namna hii kwamba mtu unaweza kupoteza figo yako hata miaka 10 au miaka 20 na ukurudishiwa na ukaendelea kuishi kama zamani.
Eh bwana.
Na nikasema hata ili swala nisipuuzie, nikapiga simu kule kwetu nyumbani yetu. Nikamwambia ile ng'ombe moja iliyobaki usa. Ile ng'ombe ilipousa rafiki yangu imesikitisha sana, maana ilikuwa natakiwa 1,100,000.
Si ndio?
Nikausa hadi ile beberu kubwa ikawa 1,100,100,000 cash, sio pesa ya kubeti.
Du.
Nikasema nimwite huyu rafiki yangu kwa sababu ni mtu ambao ni muhimu kwangu, anaweza akatafuta kijana yoyote ambaye anaweza akanisaidia mimi hiyo figo. Mimi nimepoteza siku 2 3 4 5 tu hiyo figo. Sembuse mtu aliyopoteza miaka 20 anarudishiwa. Mimi naweza nikawa mzima kama zamani. Rafiki yangu, nionee huruma.
Si ndio? Kwa hiyo we bwana, unaonekana wewe unataka kununua figo, si ndio maana yake?
Ndio.
Basi ngoja nikwambie jambo moja, kwa maana kwamba kimfaacho mtu ni chake sana.
Ndio.
Tunaelewana? Mimi jana nilikaa, kuna bwana mdogo mmoja amekuja nyumbani, ameniambia wewe bwana Ringo, wewe hapo bwana Ringo, unanielewa? Akaniambia ana shida ya pesa sana. Ule bwana mdogo ana njia zake,
Huyo ndo anafaa kabisa.
twende tukamuone,
Twende, ngoja niage mama yeyo, niage mama watoto yangu, ubafa moyo wangu.
si ndio? Si ndio? Jamani, huyu bwana rafiki raha sana sana, si ndio?
Kubwa sana.
Anapata figo kwa bwana mdogo, anampa figo. Unaona eh? Kwani unaita nondo la ng'ombe huku tunaita sidiria. Davido, Davido, njoo mwanetu sana, mwanangu sana.
Hey!
Ah, mwanetu, salimie mwanetu.
Inakuwaje?
Unanielewa bwana? Shwari.
Safi.
Bwana, sasa bwana Davido huyu hapa, huyu mwanetu. Umenielewa eh? Huyu bwana ana shida yake. Kwanza niulize swali moja. Kwanza wewe bwana, ila jana umepata?
Kusema kweli bwana Mwarabu bwana, ile hela mimi sikupata mpaka sasa hivi bado nahangaika.
Du, ila mwanangu hela umefanya nini? Umepata sana, si ndio?
Ndio nyenyangu.
Unaona kati ya neno ananiita nyanya yake. Yaani kwa maana kwamba sisi masela ile ile. Unanielewa? Huyu bwana ana shida yake ya maana, ila atakutoa hela, si ndio? Ehe. Huyu bwana unavyomuona figo yake imeharibika sana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo maana kwamba kwa sababu yeye na huyu bwana mwili mmeendana. Kwa hiyo anataka kununua figo. Tumeona mwili wako ndani ya tumbo lako umuuzie huyu bwana figo.
Anunue nini?
Nilijua atashtuka, kwa maana kwamba mimi sitaki cha udalali sana. Ukipoa hela yako mimi unanipa 50,
Labda nikueleze kitu kidogo rafiki yangu. Mimi niko na pesa nyingi, iko 1,100,000 hii moja.
si ndio?
Na mimi nimeona kabisa mimi ni mwili yangu na mwili yako kama ameendana. Nahisi kama Musa alikuja huku kaaja mbegu na mimi nimetokea mbegu nyingine. Kwa hiyo sisi nakuwa ni kitu moja. Ndio saidia bwana. Kesh kesh.
Aya, naomba figo, naomba figo. Unatoa hospitali au tuchukue wenyewe?
Hamna. Ukienda hospitali tena hiyo milioni 1 itakuwa imepungua. Sasa ngoja niingie ndani, ni wapi figo yenu muondoke nayo.
Hela yako siko kamili.
Iko
Micha Davido, tatizo lako unatamani hela.
Ipo hapa hapa hela.
hii hapa.
Cha udalali mimi nakula 50.
Leta figo.
Asante rafiki yangu,
Huyo ni mwana. Mtu anajitolea figo ni ungwana.
ana roho nzuri sana rafiki yako.
Ndio maana nikakwambia mwanetu. Ungekuja mwenyewe singe.
Kuku wa mayai. Yenyewe mnajitia wajanja kuja kunilage mimi mchukue pigo yangu. Hampati kitu hapa washenzi nyie. Pumbavu, na ningewakata miguu yenu hiyo. Majirani, majirani, majirani ndo kama nyie. Expendable nyie. Part 2. No retreat, no surrender.
Shemeji na mwenzako, yani mmenikosea sana. Yaani mmenikosea. Hasa wewe mume wangu. Yaani imefikia hatua yani unauza mbuzi, unauza ng'ombe bila kunishirikisha na wala pesa sizioni mundani.
Mama yeyo, ogopa Mungu yako aliyokutengeneza. Mimi nilikuwa nauma figo
Niogope Mungu wangu nini? Eti nilikuwa naumwa figo. Yaani nyinyi hata siwaelewi wala nini. Nyinyi watu wazima, kwa nini hamjielewi? Mimi nijua hata mwanaume atajielewa. Yaani mwanaume sikuelewi hata kidogo. Kila siku matatizo nyinyi. Matatizo ya sharini ya matatizo. Yaani mume wangu huku kuna kukwendea. Utanipa talaka yangu. Sikutegemea kabisa kuja kunioa humu ndani, kuja kunipa shida. Leo nakuguza hiki, kesho nakuguza hiki. Kila siku nyinyi tu. Kijiji kizima mnajulikana nyinyi, maana yake ni kila siku matatizo. Mkitokea barabarani tu mnajulikana. Kila siku maugomvi, maugomvi yataisha lini humu ndani?
kidole.
Yaani labda mimi nichangie mada mbele ya kadamnasi.
Aongea na yeye.
Ndio mheshimiwa, swali la nyongeza, unanielewa? Nikiongelea mbele ya kadamnasi, mimi nilikuwa nimejitolea uhai wangu kumsaidia huyo hapo Motica figo.
Ehe, hapo hapo. Huyu hiyo habari sijui figo sijui nini kuniambia dokta nimeatunga mimi mwenyewe. Nilipomwona atulii ndio maana nikasema figo yake limeyayuka. Figo yote anayo. Hajayuka hata figo moja.
Wewe ina maana huyu bwana figo zake zote nzima.
Ndio zote mbili nzima. Nimesema hivyo ni madi nitibu tatizo na shangaa ndio nimezidi kuongeza tatizo.
We komaa,
Mara hiki kinauzwa, mara hiki kinauzwa. Yaani hata siwaelewi hata kidogo.
namshukuru Maulana. We bwana, kumbe figo zako nzima.
Niziona
Kale ugoro. Mimi sasa hivi kile nikikaa nikikuangalia na kufananisha sawasawa na kibubu. Ina maana kwamba kibubu ndani alafu hakina kitu.
nakonda sana, nakonda sana, hamna maziwa.
Maziwa unayo lakini madogo, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hiyo mimi nimeonelea we Masai hauna ng'ombe wala hauna mbuzi.
ndiyo.
Yaani sijui niseme we Masai wa design gani, umenielewa? Kwa hiyo ndio maana mimi nataka nikusaidie sana.
Mimi nilikuwa nasema mwanaume kamili lazima anawaza. Sasa je, we umekuja na wazo gani?
Mimi na wazo ingawa sijawahi kukaa Tegeta.
Ndiyo, ndiyo.
Umenielewa sijui? Nimependa sana kipara chako. Umenielewa? Kwa hiyo nikaonelea, nikapata mawazo. Siku hizi kuna mabango wanabandika, kuna mganga wa kienyeji anatoka Nigeria. Kwa hiyo mimi na wewe ikiwezekana tuwe waganga wa kienyeji.
Oho, yeah. Sasa hiyo kitu umeleta kitu ambayo iko kwenye na mimi kwenye damu yangu. Si unajua hata hii Masai hata kama hajabandika bando na osaga dawa. Sasa si unaona ipo nyingi mjini. Sasa tukiweka hiyo barua kwenye mabando. Sijui inakuwa namna hiyo tu.
Sio bando, ni bango. Bando linakaa kwenye simu.
Aha.
Kwa hiyo niachie kazi mimi, tunayobandika na sisi tutapata wateja sana, si ndio?
Sasa kuna kitu moja.
Ndio.
Kama iko hiyo maneno, basi mimi niachie hiyo kazi.
Ndio maana wewe nakupendea hivyo, umenielewa sijui?
Nanipenda kweli kutoka moyoni.
Ndio maana yake. Si ndio?
Asante Mungu.
Kwa hiyo mimi nakukubali. Kwa hiyo hilo swala niachie mimi. Sisi tusiendelee kukaa na wakina mama, mwisho wa siku na sisi wanaume tutaonekana wambea. Umenielewa sijui? Kwa hiyo tujitume, tufanye kazi. Umenielewa?
Ehe, imekumbuka neno moja anayezungumza na Mungu kwamba amesema asiyefanya kazi.
Ndio. Na asile.
Simu.
Bwana, naona ngoma tayari. Bwana. Si ndio? Ndio bwana. Uko hapo nilipokuelekeza? Aya bwana. Nakuja dakika moja nakuonyesha kuja sene. Si ndio? Ndio bwana. Bwana, ngoja mimi niwachukue.
Karete, karete.
Sawa. Narudi sasa hivi.
Nakusubiri, changamuka. Hesabu pesa. Mimi nasema nashukuru, mshukuru Mungu kukufikisha katika sehemu salama ambao utakuwa unaona mafanikio yako. Maana mimi nimetoka kule Masaini mpaka nimekuja hapa kwa tiba ya kuokoa watu kama nyinyi ni matatizo. Lakini pamoja na yote nimemtoa huyu kijana, unamwona kama kijana mfupi fupi. Lakini huyu jamaa alikuwa ni mrefu sana kama twiga, lakini nikamfupisha ili kuingia katika barua kuja mpaka Dar es Salaam kusafirishwa na Konda. Baba yake alikuwa ni mganga mkubwa kule sehemu inaitwa Sumbawanga. Alikuwa anapigisha radi pap, hata kama ni mchana. Lakini nikasema huyu kijana nafaa mimi kuja kusaidiana kwenye kazi yetu ya shughuli shughuli. Ndio. Sasa wewe Mungu amekusaidia sana. Hebu sema matatizo yako ili tupate kukuokoa haraka haraka sana.
Umeona? Mimi nina matatizo. Nimepita, nimeona bango. Bwana, na matatizo mengi. Mimi nina mke wangu. Tumeona muda mrefu sana. Miaka zaidi ya 7. Hatujapata mtoto. Lakini ana mimba kubwa. Hajajifungua hadi leo. Mimba hiyo. Sasa tutafanyaje?
Hakika wewe ni bora. Kama ni mbegu basi ni ile ambayo ya miezi 9, yaani miezi kama 4, ina maana inakaa kama miezi 12. Mke wako hajajifungua mpaka hapa alipo, si ndio? Kabla hujatoka sisi tumeshaona matatizo yako kabla ya kufika hapa. Sisi ni waganga wakuu. Hata Nigeria kuna rafiki yetu ametuita tukafanye ziara ya uganga. Tumeenda tukamuugua Obama, tukamtoa madarakani, tukamweka jamaa ambaye sasa hivi jina lake gumu kwa sababu nimetoa jini. Hii jina kwa sababu ya kunyonya tu majini macho. Lakini kuanzia sasa hivi anatakiwa kwanza, jambo la kwanza anatakiwa utoe 1,500,000 au tupunguzie
Ndio hiyo.
1,000,000. Basi ni vizuri, lakini lazima utakuja kuona mwenyewe kwa macho yako kwamba sisi sio mtu muongo, na kuacha ndani ya chumba ukiwa na mkeo utaongea na wazimu wetu, sio wendawazimu, na majini wetu.
Hilo ni vizuri.
Utaongea na pembe ya ng'ombe, kwa sababu pembe yenyewe ni ndefu, sababu hata matatizo yako ni makubwa. Kwa hiyo tukikuletea tunguru itakuwa una matatizo ya sungura. Sio ipo siku yako, ipo siku yako tu. Ipo siku utafanikiwa hakika.
Hilo ni jambo zuri. Kwa sababu gani? Nimeacha majukumu yangu ya kitaifa. Kaja. Mnisaidie.
Sawa. Na mimi naonelea. Umenielewa?
Ndio.
Ehe, kwa kujipenda. Naonelea wewe si umemalizana naye.
Ndio.
Tumpe yeye sharti letu.
Ndio.
We bwana, nakuomba kabisa kwa izini ya wana Marekani. Twende kule chooni sharti letu, upige kubwa huku mimi nakuona.
Mambo ya kimila.
Lakini sikiliza, nimesahau. Lazima ukumbuke uje na 1,500,000.
1,000,000 inaonekana sikuja na mambo yetu. 1,000,000.
Milioni moja. Bwana.
1,000,000.
Nipe kama kidogo.
Mimi ndo nakuona.
Bwana.
Mimi ndo nakuona.
Bwana.
Usikate, mimi ndo nakuona.
Usikate tamaa, usikate tamaa ndugu yangu, rafiki yangu.
Bwana.
Mimi ndo nakuona baadaye namhadisia.
Tamaa.
Mimi ndio natakiwa nikuone baadaye namhadisia.
Mama Naseriani.
Mke yangu.
Naona una furaha leo mume wangu.
Sina furaha, nasikitika kweli. Maana haina sababu ya salamu. Mimi nimeshazunguka kule kwenye mitaa, nikaambiwa kwamba mama yako iko hospitali amelazwa. Mimi nimerongiwa simu na mama yako amelazwa.
Amekupigia simu nani? Mbona mimi hajanipigia?
Mama yangu mkwe ambao ni mama yako aliyosaa wewe ndio akanipa mimi wewe. Mimi ndio umesaliwa na mwanamke ambao wewe ni mama mkwe yako. Na mimi si mama yako, si mama mkwe yangu. Ndio mama yako amenitongia simu anaumwa.
Sasa nakupigia simu nani? Na mamangu amelazwa. Nani amekupigia simu?
Aliyeronga simu sio mama yako. Aliyeronga simu ni mtu ambaye yupo karibu na mama yako. Maana mama yako alikuwa amelazwa, yeye analala kitandani. Alafu naikuwa dripu ya maji. Sasa kama wewe hutaki kwenda na furahia mama yako naumwa. Haya. Lakini nataka uende sasa hivi haraka sana. Changamka.
Hey. Basi wacha nikajiandae.
Ngwara yako peleka mbele. Che! Mama na yako. Sisi mtoto wa kiume bwana. Ngoja. Hii semeji naye inaingia simu kila saa. Inaita. Aro. Rafiki Ringo. Ehe, mimi nimeshamaliza kila kitu. Ameshaenda nyumbani kabisa, ameshaenda, ameenda nyumbani yako. Na nimemwambia akae mwezi mzima. Nasema kama nyeri yako inasumbua, panda kwenye mti bwana. Hapo napata. Fanya chap. Haya.
Maua mazuri yapendeza, maua mazuri yapendeza, kila ukiyatizama, kila
Habari yako bwana.
salama salama, mtaki kuongea sana.
Tumekuja kwa ajili ya matibabu.
Sawa, karibuni sana. Biringi bayuyu, biringi bayuyu, biringi bayuyu, biringi bayuyu, biringi bayuyu, biringi bayuyu. Tunamuomba kaka Upala aje hapa na malingo yake, biringi biringi mpaka chini. Biringi bayuyu, biringi bayuyu, biringi bayuyu, biringi bayuyu. Tunamuomba kaka Upala aje hapa na malingo yake na mke wake, biringi biringi mpaka chini. Biringi du, biringi bayuyu, biringi bayuyu. Tunamuomba kaka Upala aje hapa na mke wake, biringi biringi mpaka chini. Du, kukwangua sana. Biringi bayuyu, biringi bayuyu. Aya, twende ndani. Biringi bayuyu, biringi bayuyu. Tangulia wewe. Biringi bayuyu, biringi bayuyu. Biringi bayuyu, biringi. Hebu mnyama. Hizi tatu kichwa. Aya, twende. Biringi bayuyu, biringi. Njoo. Biringi bayuyu. Biringi bayuyu, biringi. Ah, nanyoa sana. Fanya mpango nipeleke usi.
Kwa Mpemba.
Biringi bayuyu, biringi bayuyu. Tunamuomba kaka Upala hapa na malingo yake. Biringi biringi. Kipala. We Kipala.
Ndio bwana.
Njoo bwana Kipala.
Ndio bwana.
Umenielewa? Njoo mara moja.
Ndio.
Umenielewa? Sasa kuna jambo moja lazima tuongee, kozi wewe ni mwana. Umenielewa eh? Bwana mganga mkuu mwenyewe Bwana Masai ameelekea Moshi kwa ajili yako. Umenielewa? Kwa hiyo mpaka dakika hii yuko kati kati ya mlima wa Kilimanjaro.
Ndio bwana.
Anakula tu barafu kwa ajili yako ili mke wako apate nini? Kupona sana, si ndio?
Shukrani, shukrani.
Kwa hiyo ina maana mimi nawaacha ndani.
Unaliona lile bonge la kampembe? Lile pale pembe ndio kuna mizimu inaongea kwa mdomo wake. Kwa hiyo na nyinyi shida zenu zote litaongea pale pembe, na nyinyi mtalielezea. Mke wako ndani ya siku moja anajifungua
Anajifungua salama kuliko Jabiri.
salama salimini. Ehe.
Sawa sawa. Shukrani.
Kwa hiyo wewe utulie na kimaindi. Hebu njoo kidogo. Samahani lakini nimekimisi sana. Umenielewa? Basi wewe ufanye hivyo. Tumeelewana?
Haina shida.
Unamwona huyu? Anaitwa Pierre. Sema dawa.
Haina shida bwana.
Eh.
Shukrani. Bwana, asante sana.
Asante.
Asante.
Ah.
Asante sana bwana.
Haya. Anachosha huyu. Sawa nyingi.
Karibu sana. Karibu sana Jare. Karibu Ngarenaro. Karibu sana. Umekuja kwenye msimu ya Masai. Umekuja kwenye msimu kutaka kupata matatizo yako kujua ni nini. Inaonekana kabisa wewe una shida nyingi na mke wako amebebeshwa na mchawi mimba ya tembo. Iko miaka nyingi sana atateseka. Zungumza haraka sana upate siku.
Wakubwa, wakulu, msaidieni bwana.
Tumekusikia, tumekusikia Jere.
Mke ana mimba bwana. Muda mrefu sana. Ajifungue bwana. Binadamu wabaya bwana. Wabaya kweli wabaya. Hamna bwana. Mambo mizimu. Natambika. Mababu. Wazee. Msaidieni bwana.
Hapa mwanamke wako ataenda kujifunga salama na atazaa mtoto ambao akiume ambao itamuita jina lake kama utamba Samata basi Pemisi au Ronaldo. Ili acheze Marekani mpira. Si acheze hapa hapa kama kina Kagere. Na hata chezea Yanga. Umeme au kocha kutumia mwenzako.
Msaidieni bwana.
Napita Serengeti hiyo, napita Serengeti. Napita Serengeti. Namuona mzungu. How are you professional? How are you?
Nimelitukia. Chezo. Nimelipachua. Nimelikwepa. Chezo. Sikia. Mimi mwenye mtoto wa mjini. Nimesha town kitambo. Downtown kitambo. Mimi mtoto wa mjini. Wakuja.
Ero, subiri ero.
Wewe tulia, tulia.
Ero. Moja ilikuwa mimi shida cha mtoto nakufa.
Toka kwenye. Toka kwenye. Toka kwenye. Toka kwenye. Toka.
Hapana, hapana.
Lakini mume wangu mimi nilikwambia, eh? Wewe mganga nafika nikabisha nyimbo ya Bilinge yoyoyo, ndio mganga gani?
Mimi naleta mabongo ya kitaifa. Piga bastola mimi. Piga bastola. Ujinga.
Mume wangu.
Mimi salama tena. Analeta ujinga. Baba kijinga.
Mimi nimekwambia kwamba hii ni hali ya kawaida tu. Mbona Mungu atajalia nitajifungua salama?
Twende bwana. Nasi kwa. Nakuja nifanye kitu gani? Twende. Ujinga. Ndio kuma.
Unajua nini? Jamaa amenipa moko moko.
Amekupa baridi au joto?
Hapana. Hapana.
Wewe umechoka au bado?
Au wapi?
Ah, basi wewe vumilia
Sema ndio amechoka. Kwa sababu ile jamaa amenikumuta kweli kweli, amenipiga, akanivuruga, akanifanya hivi. Mwisho siku nikasikia mba.
tu.
Nikasikia na mimi nimeachia breki pam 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 pam.
Mbona hujaja kwa wema?
Sio sepeto, lakini wewe umekuita lingo lingo. Umekimbia kama bajaji aliyoibiwa.
Ngoja nikwambie kitu Masai, kuwa mwelewa, umenielewa? Mimi labda nizungumze jambo moja sana.
Ndio.
Mimi sijakukimbia wewe, ila nimekimbia mlio wa bastola.
Hapo ndo nanifuruga akili. Inatoa akili yangu kwenye mguu kupeleka kichwani, sasa narudisha tena chini. Umeelewa vizuri? Alafu kitu kingine, mimi kuanzia leo nataka utambue kabisa, ile urafiki kwa karibu namna hii inakatika. Kama ingekuwa ni luku, basi nahisi uwaya kabisa, umeme transformer amekwisha. Yaani hakuna tena ubinadamu mimi na wewe. Na kingine, nataka tufanane sasa hivi kama chui na paka au mbuzi na umbwa.
Si ndio? Ndo maana mimi nikawa mwelewa, nikakimbia kifo. Kwa mimi ni mwelewa sana.
Maana ile ilipopiga nimesikia masikio yangu yametoboka mara nne. Nimesikia kutubu afu kutu.
Lakini mimi nilikuwa naonelea, nilikuwa nataka niingilie, lakini mwenzangu ana bastola. Umenielewa?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo nikapiga mahesabu yangu, nikaona bastola ya kwenye mapicha yui. Unakuta Sterling anapigwa Marekani mabastola mengi lakini hafi. Lakini ukipigwa bastola ya bongo moja unadedi.
Zile za tomato.
Masai. Masai. I say. Basi tena nimempoteza rafiki Masai. Lakini nitafanya nini? Rafiki Masai anajiona ndo kacheza Yelo Masai.
Yaani najuta kabisa kwa mtu kama wewe. Wewe mwanaume gani usioelewa? Inafikia hatua unamwongopea mamangu anaumwa, anatoka hapa na nyumbani mamangu namkuta anafua. Mbona tabia mbaya kiasi hiko? Laiti ingekuwa nimemwambia mamako yeye anaumwa ungejisikiaje? Wewe mwanaume gani usiojielewa wewe? Yaani najuta, najuta kabisa. Na hapo umefanya nini? Vipi umeumia?
Mimi ilikuwa kwanza kweli mke wangu kweli nakwambia kitu moja. Mimi nilikuwa wewe ulivyotwangia mimi lisumu. Mimi nahisi labda mtandao ulikuwa umekosea namba. Maana mimi twangia simu ameambia maneno ile ile kwamba mama Mungu anauma. Lakini walipotoka tu mimi kuna rafiki yangu mmoja akaja akasema kwa kuna bonge la sherehe. Tukachinja ng'ombe, unajua sisi kwa tunakula nyama sana. Nafika pale nataka kukamata kichwa akasema a kamata mguu ya nyuma. Ile naenda tunasikia ka moja. Amepiga jicho yangu nikafikiri jicho imetokea kwenye mgogo. Maana nimesikia mgogo anafanya
Hiyo dhambi. Tena dhambi kubwa sana ndio maana umeumia. Yaani nafikia hatua mtu mzima unamwongopea anaumwa.
Hujasema rafiki yangu huyu anapoteza.
Yaani na huyu rafiki yako huyu namchukia kweli kwa sababu yeye ndo anakuharibu akili zako wewe.
Wewe acha kuzungurusha maneno bofu bofu. Kudiskasi mtu ambaye haiko hapa ni sawa sana kupata sema na wewe kumbe na sambi. Na sambi sana.
Sijapata hata dhambi wala nini. Nakwambiaje hiyo tabia yako hiyo ukiendelea tena. Nikija kudai talaka nikiondoka hapa sitorudi tena na siwezi nikakubali tena kwa wana Masai kama wewe.
Wewe toka usiende.
Siwezi kuishi na wewe sasa hivi. Nishachoka kabisa. Na utaumia sasa hivi nikirudi nitakuta domo hauna.
Ni kweli. Ni kweli matatizo. Matatizo gani Mungu yangu nipunguzie masiku hii. Na ile jamaa alikuwa na roho mbaya. Amechana mpaka shuka yangu. Amechukua shuka nyingine.
Halo. Safi mambo. Shogangu na wewe sio ndo kunisusa kiasi hicho. Yaani ndio umekaa kimya. Kwambia hata kunitafuta unitafuti. Mambo gani mambo gani? Wacha. Bwana mimi nimekutafuta nina shida na wewe muhimu sana. Nina bonge la ubuyu shoga yangu nataka nikupe. Nataka tuonane na wewe. Kwani sasa hivi uko wapi? Kwani kule umetoka? Kwa sasa hivi uko wapi? Hapo Vikindu mbona mimi napajua. Kwa hiyo ni Vikindu hapa hapo mjini au ni Vikindu sehemu gani? Ah, huko mimi sipajui bwana. Ah, basi poa, kwanza shemu wa jambo. Wacha we. Mnazidi kula za dunia tu nyie. Haya poa bwana, kama nawaona vile. Haya poa, kwa hiyo siku nikija nitakupigia simu ili nikishuka pale stendi uje unichukue, maana mimi huko sipajui. Haya poa, hamna shida. Haya, soko kunisusa huko. Haya. Hapo tutawasiliana. Haya.
Wewe nimekwambia njoo mitaa hiyo hiyo. Hapo hapo nikokuelekeza. Basi poa, nisubiri hapo hapo nakuja kuchukua. Sawa. Haya. Hujapotea. Haya. Shoga yangu karibu, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante maana napaona maji mapya.
Kawaida tu shoga yangu, umeadimika hatari. Na wewe umezidi kunisusa. We siku zote hizo umenisusa, so kwa simu ndo umenipigia simu jana.
Nikususe wapi ndugu yangu? Nikususa tumesusana. Maana nilikumisa ndio maana nikasema hata namtafuta shoga yangu. Ndio maana nikaamua kukupigia simu maana siku nyingi sana.
We muda mrefu mpaka yani na mwenyewe nilikumisi. Ila ndo hivyo.
Na hata kunitafuta hata utaki. Nalo mbaya wewe.
Ah, tuachane nayo shoga yangu. Naona nataka kupaniki. Wakati tuna furaha.
Hamna bwana. Haya. Nikwambie kitu sasa shoga yangu. Na mimi nimeolewa kama wewe.
Hongera. Naona alama inajionesha.
Mambo yamekuwa mama. Sije ukaona kimya mama ukajisikia vibaya. Nilienda shamba huko, si unajua tena. Na vidumu vyetu vile. Uganga usikikaniganda. Oh, nataka nikuoe, nataka nikuoe. Na mimi nikasema hapo hapo. Ndio kufanya nani mikakati kunioa. Kwa hiyo usije ukajisikia vibaya. Ni leti kama ingekuwa na maandalizi.
Nashangaa.
Ningekwambia shoga yangu.
Unashangaa unaolewa hata kuniambia. Hey, nisije kusherehekea sherehe ya rafiki yangu tena.
Watu usijali.
Pia.
Usijali kama tulivyocheza hivi kwenye ndoa yako. Usijali shoga yangu bwana. Kwanza shemeji yangu
Yupo ndani. Mume wangu.
shemeji yangu wewe.
Njoo usalimie wageni huko. Tupo tunaungaunga maisha sasa unajua leo.
Ulipopendeza hivyo. Kisura shuti kinang'aa, kwambia hamna hata vitunzi. Bwana kisura kama hivi.
Mume wangu.
Hivi shoga yangu unajua nini kilichomwangusha shemeji?
Nijulie wapi shoga yangu? Hata sielewi chochote.
Anajua alichokifanya. Nakwambia huyu alichotaka kutufanya yeye na mwenzie kitu kibaya sana. Hapa mimi nishaifika.
Hey.
Sikusema siku ya kwanza alikuja mamangu pekee yake. Sasa huyu amjui. Umeona? Siku ya pesa ndio kaja na mimi. Upo. Ndio kuingia mpaka ndani kule. Mama tunaongea na mzimu. Pembe lile. Kumbe huyu kwa uvunguni anaongea. Ah, si tukamshitukia. Niambizie sasa. Ilo jicho yenyewe alipigwa na mume wangu. Kapigwa kung'utwa vizuri.
Basi nahisi ndio hiyo siku aloniongopea mimi. Mamako anaumwa hali mbaya, nimetoka hapa hai hai nakwambia.
Kimbia kwenda kwa mama. Nimemkuta mama anafua. Kumbe narudi huku na kuja kumwambia tabia gani unanifanyia, namkuta jicho limevimba. Umefanyaje? Nimealikwa si shughuli, nimeenda kuchinja mbuzi, sijui ng'ombe, nimepigwa teke. Nikamwambia hiyo dhambi. Kumbe ndo siku kuja kuwaongopeni nyie.
Yaani hamna cha shughuli wala nini, kapigwa huyo na mume wangu.
Uganga huo kauanza lini kwanza?
Muulizege mumeo.
Naamini sababu ya Mungu kuumba ngiri meno ndefu akahamia kwa binadamu. Nikaamini kwamba sababu ya kupewa mbuzi ndefu akanyima ng'ombe.
Nenda zako. Endelea kuishi maneno. Maneno yenyewe hata haeleweki. Utapeli tu. Nakuja kufa.
Bwana kama umepata shoga yangu.
Asante sana kwa chakula. Yaani nimekula hapa nimeshiba, nimeenjoy.
Wewe hata usijali shoga yangu. Si unajua mambo yangu.
Hey, kama nakuona, yaani hujasahau kabisa. Mapishi yale yale.
Naanzaje kusahau? Naanzaje kupunguza? Sasa hivi ukikosea kidogo tu mume anaondoka. Si ningeachika hapa mie. Hakuna cha mchezo mchezo. Yaani ukipata nafasi nakwambia naitumia kama inavyotakiwa shoga yangu.
Kama nakuona.
Hata usijali. Kikubwa wewe ushapajua kwangu na mimi nishapajua kwako, basi tusahau tu kutembeleana.
Kwanza nashukuru kufahamu nyumbani kwako. Yaani sasa hivi kama sikauki kama jakisima.
Wacha wewe.
Sekunde nimeingia kwa sikauki kama.
Sawa. Naanzaje kuchoka shoga yangu? Yaani hivi ndio vizuri kwa sababu hata kama nikina nini nikikupigia tu simu kwamba shoga yangu naumwa, unakuja. Sasa mpaka uanze kuulizia ulizia tena.
Yaani tuseme yale mapenzi ya zamani tuyarudishe tena upya.
Nimepita hapa kuna bonge la ishi, unajua bonge la ishi.
Na mimi niliposikia nani mwito wako tu wa kwanza kufika dakika hizo hizo.
Nakuaminia ndugu yangu. Sasa unakumbuka siku tulikuwa tumekaa pale nje? Yule mkaka alopita yule akatusalimia.
Pale nje.
Anasema kakupenda. Anataka mpenzi wako.
Ha.
Kumbe na mimi aliponiambia nikasema, mbona mwenzangu shogangu ana bahati kiasi hiki? Nikasema ningekuwa mimi, mbona ningekuwa nishamkubalia. Nikasema lakini sio bahati yangu, hiyo bahati ya mwenzangu. Ngoja nimuite, nimpange shoga yangu. Upo?
Shoga yangu. Hata kama kwanza mimi nina allergy na wanaume weupe.
Nakwambia na hela. Mtoto mwenyewe ukimwangalia mama mlaini, mweupe, handsome boy upo.
Hata kama shoga yangu, lakini kumbuka mimi nina mume wangu hivi.
Ai, mume gani na
Afadhali ingetokea kabla hata sijaolewa. Nimeolewa na mume wangu wewe.
mume hiyo bongo shoga yangu. Wanakwambia ukiwa na mume pembeni na kidumu. Upo ili mume akikuzingua kikuacha, shoga kidumu kinakuliwaza. Haya ndio shaacha una kidumu. Atakaye kuliwaza nani?
Hata kama shoga yangu, lakini kumbuka mimi mke wa mtu. Mimi nina mume wangu. Atembea mbona yeye kaja na miguu pale. Ama chochote.
Hamna, anafanya mazoezi hapa. Kikubwa tu tumia akili. Ukimkubalia ukimpa namba shoga yangu, usiku unampangia kwanza masaa ya kuwasiliana naye, kuchati naye. Ila siku akikupigia kwa na mumeo, shoga yangu usikate simu. Atasema una mabwana kibao. Upo. Cha msingi unaipokea ile simu, unaongea naye, ila kauli utakazoongea naye, yule bwana atajua kwamba upo na mumeo. Upo. Hata kama mumeo akipata wasiwasi unamwambia usijali mume wangu yule rafiki yangu tu. Upo.
Muogope Mungu shoga yangu.
Mimi sina mume. Lakini shoga yangu nina kidogo. Ai, na hali yangu hii lakini inanihudumia.
Labda ndo babake.
Yaani mara ya mwisho marehemu bibi aliniambia mjukuu wangu na majini kichwani.
Hii.
Ehe, wakati nafikia umri wa kutambaa, inavyosemekana niliwahi kupandisha mara moja. Kuna siafu aliiba sukari, bibi akaniambia pandisha. Nikapandisha jini Maimuna, nikamvalisha siafu gauni. Kwa mara ya kwanza nikaitwa mimi Sabato. Umenielewa?
Sana.
Si ndio?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo maana kwamba leo ndio nikaona sijataka kupita saiti. Nikaona nywele zinasisimuka mwamwani. Mwamwani, nywele hiyo inavutwa, njoo upande huu. Nami nikamwambia nywele asante kwa mawasiliano. Nikapita kwenye ule ukuta wa nyuma pale, Bongo akamkuta. Ehe, nikaona ukuta unavimba. Nauliza, wai ukuta unavimba?
Itakuwa kiribatumbo.
Ndio hiyo, umenielewa?
Ndio.
Ukuta sasa ukanielekeza bayana. Ndio nikaenda nikamwona yani shemeji mke wako na wewe amekumbatiwa na Mwarabu.
Unasema?
Amekumbatiwa na Mwarabu, si ndio?
Sasa hapo hapo ndo umenivuruga akili yangu. Ulitaka ubongo yangu ishuke kwenye kidefu niwasi mambo ya chini chini. Ile mwanamke yangu nampenda sana na ananipenda, hawezi akafanya ujinga namna hiyo.
Lakini sio Mwarabu fighter, Mwarabu mweupe.
Wewe utakuwa unajipendekeza kwangu. Unakuwa unaleta maneno umbea ili nikurudishe kwenye urafiki yetu. Hiyo kitu haiwezekani. Hilo jambo limekuwa gumu gumu kama jiwe ikitaka kulivunja na meno.
Ah. Basi leo ndo nimeamini Masai, akili zako zimezidiwa na uzito wa lungu.
Ndio, hapana. Hapana. Mimi na akili sana. Na ndio maana nimegundua tu kwamba wewe unajipendekeza. Ile sijui kama wewe utakuwa na roho mbaya sana.
Mimi nimemuona unanidharau. Sasa mimi nakwambia akili ya mwenzio changanya na yako sana.
Haiwezekani nikachanganya, sababu ingekuwa ni maziwa ningekunywa. Lakini akili yako siwezi kachanganya na akili yangu. Napagua.
Alo, ni mara 10 nikamwambia ng'ombe ndo aje kupa taarifa. Tutaelewana.
Nenda sako.
Asante.
Nenda, unajipendekeza tu. Na hapa nyumbani yangu naomba ukome kufika. Maana wewe utakuwa unataka kunilisi kwa mambo nyingi sana. Wewe ulikuwa rafiki yangu tangia zamani, lakini sasa punda mkubwa. Nataka unieleze umetoka wapi saa hizi?
Mimi simetoka dukani huko kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako
Ndiyo, nimetoka dukani ndio nimerudi nyumbani hapa. Nimetoka wapi zaidi ya dukani?
kuna habari nimepata mbaya sana. Ile rafiki yangu ameleta habari ya kwamba wewe ulikuwa umekumbatiwa na jamaa kwenye vichochoro. Mnafanya nini kwenye mabano? Mnafanya nini wewe?
Yeye rafiki yako mnafiki huyu. Mimi ndio maana namchukia sana rafiki yako.
Nilijua tu, maana ile jamaa na roho mbaya sana na anajipendekeza tu kwangu yawe rafiki yangu, na mimi sitaki urafiki na yeye. Nimeokoka, yeye shetani, mimi Yesu. Nimeokoka mimi. Ameachana naye kwa sababu siku moja aliwahi jamaa alikuwa anauza dawa ya panya. Akaniambia onja kidogo. Ile naweka kwenye mkono ile nataka kulamba kidogo. Ile upepo ilikuja akachukua ile sumu ya panya.
Umeona Mungu alivyokuwa mkubwa? Yaani Mungu mkubwa anajua kabisa, oh, ukinywa sumu ya panya mimi nitakufa na wewe utakufa, mimi nitabaki ujane.
Ni nini hiyo jani?
Yaani nitakosa mume, nitakaa bila mume, na ndio maana kaipeperusha na upepo. Yaani rafiki yako ana roho mbaya yule. Ah! Endelea hivyo hata usimsikilize.
Yaani, ndio maana nataka nihakikishie.
Fungua mlango.
Ah, shemeji. Karibu sana.
Mimi sijafuata karibu yako wala sijafuata kitu chochote kutoka kwako zaidi ya kukwambia. Tabia ya kufuatilia maisha yangu sitaki. Tena sitaki kabisa. Mambo yako yanakushinda uje kufuatilia mambo yangu mimi kwa sababu gani?
Jamani, sasa wenzako huwaga wanakuja wanaanza na salamu aleikum, na mimi ningekujibu aleikum salamu, si ndio?
Mimi sijafuata salama lako, sijafuata kitu chochote hapa. Nimekuja kukwambia sitaki unifuatilie mambo yangu. Kwani usifuatilie yako mwenyewe? Sitaki kabisa. Yaani mwanaume sijui ukoje.
Jamani. Du, wenye ngoja nikwambie swali hiyo hapo moja. Kwa hiyo bwana Motica ndio amekwambia mimi ile habari nilompelekea umbea kama nimemkuta na bwana.
Ndio umekuja, ndio kaja kuniambia tabia yako hata sijaipenda wala nini. Yaani unamchukua unamweka kikundi, sijui mnakaa vikao, sijui mnafanyaje, unamjaza jaza maneno ni yako niachike kwa mume wangu.
Ah, yaani kwa kweli ndio nimeamini Motica ana haba,
Na mwenyewe kaba huna. Wewe mwanaume gani nao usiokuwa na kaba? Nakwambia hivi, kuanzia leo mwanzo na mwisho sitaki tena unifuatilie mambo yangu. Sasa nikija kusikia tena yani maneno unatuchonganisha, nikija kuachika kule tena kwa mume wangu, cha moto utakiona.
si ndio? Uzuri mimi mwelewa, kwa hiyo nimekuelewa na nimekoma, si ndio?
Mimi hainihusu.
Haya, naangalia kingamuzi mimi.
Utajijua mwenyewe mwanaume gani, mwanaume hauna hata subira.
Ndio mama alivyonieleza sasa, kosa la kumheshimu mama ni nini? Si yeye mama. Bwana Motica, mimi nimeitikia wito, lakini kuna sehemu nataka nielekee, kwa hiyo sitaki kuwa kunani hapa kuchelewa.
Ehe, sawa sawa, vizuri. Lakini nakuomba Bwana Ringo, rafiki yangu, dakika hii moja tu. Nataka nizungumze na wewe kukuomba msamaha.
Mimi nimekusamehe kwa sababu nimejua hujui ya ulitendalo.
Samehe kwanza. Kwa sababu ile mwanamke alikuwa anatugombanisha, ndio maana alikuwa tunagombana mara kwa mara bila kujua, maskini ya Mungu. Lakini baada ya kuchunguza yale maneno yako ambayo ulikuwa unaniambia, nikagundua kwamba yule mwanamke ni mtu mbaya. Si unajua wanawake waliwahi kula tunda la mema na mazuri. Sasa huyu anatumisha ile mila yao. Sasa akaondoka, sasa hivi anaofuata wiki mbili haipo nyumba hii. Nikitwanga simu kwa mama mkwe hamuna. Nikitwanga simu kwa ndugu zake yote mpaka rafiki zake hajaonekana. Hata simu yangu haipokei. Hata nikituma SMS haipokei, haitumi. Umeona? Kwa hiyo ndio hiyo.
Ngoja nikwambie Bwana Motica, hao ndio wanawake, kubadilika ndio kawaida yao, umenielewa? Lakini mimi nilikuwa nahitaji kwanza kabisa ugundue wewe mwenyewe ukweli. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu umegundua mwenyewe nini ukweli, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana kwamba mimi nataka nikufanyie kitu kimoja.
Kitu gani hiyo?
Ehe, mimi nimepata wazo, umenielewa?
Wazo gani?
Wewe utamjua mke wako kama yeye ana bwana nje, umenielewa? Au kama anakupenda kweli au hakupendi kweli, utajua nikifanya hilo jambo. Kila kitu utagundua.
Nataka kunipeleka kwa mganga.
Au usijali, wewe tulia.
Nimeshakueleza kwamba hii tabia ambayo umeanzisha sitaki. Nitakuja kutwanga roho. Na nitakuja kubomoa akili yako.
Hilo lungu utalishika mkono gani?
Sasa hivi ninafuata wiki nzima ilikuwa hamna. Mimi nikipata kiwa maji kwa nakunywa maji. Lakini napata kiwa ya mapenzi haipatikani burudani yangu. Umepeleka wapi kitu hiyo? Nitakutwanga kweli kweli. Nitakupiga mpaka hii dunia naona mimi mtu mbaya sana. Mimi nasaidiaga kutoa Israeli roho watu.
Ona matatizo. Yaani mwanaume uishi maneno kila siku wewe tu. Humu ndani nimekuchoka. Kwa ndivyo unaleta ntalila yako inazidi, ndio maana nikaamua niondoke. Nimeondoka siku mbili tatu maneno yanakutoka kiasi hiko. Yaani mwanaume sijui uko. Yaani nimekuchoka, unajijua kama nimekuchoka. Nakwambia hivi, nitaondoka sasa hivi mwezi mzima sirudi humu ndani. Mmangu! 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 Ulichokitafuta sasa ndio ushakipata. Sasa hivi ushakuwa mlinzi wa nyumba baba. Utajijua mwenye kula, sijui kuvaa, sijui kufanyaje. Kutoka hapo kwenda chooni wa kusindikiza utamtafuta. Mimi muda huo sina kabisa. Na mguu huu ukitoka hautorudi tena, labda nikirudi na kuja kufuata vitu vingine. Tabia zako zote ulizokuwa unazifanya sasa hivi naona ndio utajilaumu. Huu mwaka wako utachimbika sana na kulia. Hayo ndio maisha uliyoyachagua. Nisubiri basi.
Poa fast basi, unajua na mambo mengi sana.
Chokolala. Haya ndo maisha uliyoyachagua. Endelea nayo hayo hayo. Umeona kidume kile? Tunaenda kula maisha. Nini?
Masai, hiyo ndio dunia. Umenielewa? Motica, mimi na akili sana.
Ndio.
Yaani wanawake akili zao wanazijua wenyewe. Umenielewa?
Ndio.
Yaani yule mwanamke kiukweli kabisa, yaani mlipendana na wewe ulimpenda kwenye shida na raha. Umenielewa? Lakini leo hii anakukimbia kwa sababu unafanya nini? Unaumwa. Umeelewa? Ndio maana nikakwambiaje Masai, yaani kabla ya kutaka kumpima mke wako mfanyie kitu fulani. Nikakwambia jifanye unaumwa. Umenielewa? Ulivyojifanya umeumwa, ina maana akaona huyu hamna kitu, akakimbia, kapata bwana mwingine.
Ngine.
Ndio ujue wanawake walivyo. Je, ungeumwa kweli?
Mimi niseme kwamba nashukuru Mungu kwa yote aliyotokea, maana ile mwanamke nilipenda kweli sana.
Ndio. Si ndio?
Nilimumpenda mpaka moyo wangu yote najua iko kwa ajili yake, lakini ameondoka. Na mimi nakuhakikishia kwamba wewe ni rafiki wa kweli. Mimi ile mwanamke japo nimempenda sana, nikagundua ni wale wale ambao alikulaga tunda Hawa, nakumbuka kipindi umezaliwa au bado?
Eh. Asi ndio?
Sasa mimi nilificha baadhi ya utajiri yangu, mali ya baba nimeweka kidogo, nyingine nimeuza, ndio nikaja huku mjini, ndio nikajenga hii nyumba na ile mwanamke kakaa, lakini nilibakishaga ng'ombe 20.
Eh.
Nataka tukachukua ile ng'ombe tuke kwenye lori na kuja kuuza hapa hapa.
Unataka kuniambia kumbe wewe bado una ng'ombe?
Ndio.
Sasa mimi na wazo, ukiuza ng'ombe zako usifanyie hela kitu cha kijinga. Nataka tukae tuplani ufungue biashara kubwa, kwa sababu ng'ombe 20 ni wengi, maana utapata hela nyingi.
Sana.
Hivyo mwanaume uliziki eh? Mimi nilijua nimepata mwanaume kidume wa maana wangu peke yangu, kumbe mwanaume watu wengi. Mwanaume usiolizika na mwanamke mmoja una maana gani?
Naomba nisikilize mwanamke. Mimi lava boy.
Eti mimi lover boy. Una lover boy gani? Yaani mapenzi yangu yote niliyokupa lakini uliziki. Nimemwacha mume wangu nimekufuata wewe, kumbe hauna chochote. Muangalie kwanza. Afu tena wewe demu, yule mkuta kibeku na ungo atamkuta kwa taarifa yako.
Mimi lava boy. Siwezi kutulia na mwanamke. Kwa wewe nishafanya starehe na wewe, nimemaliza. Mwache naye apate nafasi yake, mwache naye starehe na mimi.
Hey, sasa nakwambiaje? Kitacho kukuta demu wako atakuwa shahidi huyo.
Nisikilize kama unaweza ukachukua time yako. Unao acha niendelee na mambo yangu.
Karibu mwaya.
Asante za sasa dada.
Tusaidie kinywaji au
Dada, mimi nilikuwa na shida ya kazi.
kazi? Kusema kweli mimi ningekuwa manager hapa ningekusaidia, lakini mimi nipo upande wa counter. Lakini leo una bahati nzuri sana kwa sababu leo boss pia ndo anakuja kuchukua mahesabu yake. Kwa hiyo yupo hapo nyuma tu anaongea na simu, tusubiri kama dakika 3 au 4 hivi. Akifika tu nitakwambia ni yule, afu tutaenda kuongea naye. Samani, bosi ni yule pale anaenda kule. Kwa hiyo unaweza kwenda ukamwita. Mbona umeshtuka? Mnafahamiana? Nenda, bahati njema.
Dada, unyapa haraka sana. Iko na shida ipi?
Huyu alikuja kuomba kazi kwa sababu mimi nipo kule counter, siwezi ngoja nikampatia kazi. Kwa hiyo nimeona leo wewe upo nimlete kwako. Ndio maana.
Sawa. Sikiliza. Wewe nenda kidogo pumzika. Nataka niongee na mgeni. Nikimaliza niletee ile daftari ili niangalie mali ya ng'ombe yangu napotea namna gani.
Sawa.
Haya. Aha. Nimekuja kutafuta nini hapa?
Mume wangu, kwanza naomba unisamehe. Mimi nimetoka nako, nimekuja kufanya kazi, nimekuja kutafuta kazi, lakini sikutegemea kama nitakukuta wewe hapa. Naomba unisamehe mume wangu.
Sikiliza nikueleze kitu moja. Unajua Mungu alitengeneza watu wawili. Alitengeneza mwanaume alikuwa anaitwa Adam. Akatengeneza mwanamke anaitwa Hawa. Walipendana na Mungu akaweka katika bustani mzuri atawale dunia. Lakini akatokea shetani ambayo inawezekana ni wewe kabisa. Ile shetani alikuja kuharibu ile upendo. Ulinitesa sana, nilikupenda sana sana sana. Nilikupenda, nilifanya kila kitu ili ubaki na mimi. Nilifanya kila kitu ili upate kutulia na mimi, lakini sijui yuko mitaani, sijui umerubuniwa na ile shoga yako, si shoga yako, ukaona mimi sio mtu mzuri, ukaona mimi sifai, ukaona mimi sio wale wanaume ambao wanastahili kuwa na mwanamke, ukaona mimi nimekuwa adui yako.
Mume wangu, ndio maana nimetanguliza msamaha, naomba unisamehe, nimerubuniwa tu na mapenzi. Na hata wewe kijana yenyewe ameshanikimbia mimi, maisha yamenipiga kiasi hiki mume wangu. Naomba tu unisamehe mume wangu.
Shie! Iko napandisha shetani yangu. Kwanza nashukuru ile rafiki yangu anaitwa Lingo. Maana alikuja siku moja akaninongonesa. Yaani Kiswahili anasema amening'ata sikio. Akaniambia mwanamke yako nimekuta nakumbatiwa. Nikamuona kwamba ile kichaa, ile ni mtu mbaya. Kumbe wewe ni mtu mbaya kabisa. Oh yeah, ngere na tu Yesu Kristo. Oh, sasa mbaya zaidi kweli. Mimi nimefanya ile kitu ambayo amenishauri. Lakini wewe ubaya zaidi ukaleta ile kijamaa ile nguo amenyooka namna hii. Itafikiri Michael Jackson sijui ndio ilikuwa anacheza cheza. Ukaleta ukaanza kunisarau. Ukaona mimi sifai, mimi sio kiburudisho ya kwako. Nimekosa kile iliyokuwa sahihi katika nyumba yangu. Nimekosa haki ya ndoa. Tena unakuja unanitambia, unanitukana. Nimeuza kila kitu. Lakini wewe leo hii nakuja nasema eti nisamee. Au umesikia mimi nimeshakuwa tajiri eh? Namiliki baa nzuri na ng'ombe tena nimerudisha ile mali.
Ndio maana nimekwambia mume wangu, nisamehe, yani sitorudia tena. Mji umenifunza mume wangu.
Mimi naweza nikasamehe wewe, lakini wewe unaweza kuwa umekuja umejipanga kuja kunitoa roho. Umekuwa mwanamke yake Israeli, maana Israeli nahisi kama ni mwanaume, basi wewe utakuwa mwanamke yake. Maana wewe nimekutoa mbali, nimekutoa kwenye kijiji yenye udongo nyekundu. Wewe ulikuwa unalima mihogo, ulikuwa mzuri sana kwa kula mafenesi. Tena kijiji yenyewe sijasahau jina, linaitwa Konde Boy. Umetokea kule. Leo umekuja Dar es Salaam, amekupa nyumba, amefanyaje, lakini bado umenitoroka. Leo nikikukaribisha kweli, si utanitia sumu kabisa, mimi ni hosi.
Yaani mimi siko hivyo kabisa. Yaani ukinisamehe nitabadilika kabisa. Yale maovu yote sitayarudia mume wangu.
Osh! Sitaki maneno yako kunaka kunidanganya danganya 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 mimi kama shetani. Hivi mimi wasasi wangu watanifikiria namna gani? Nimeuza kila kitu. Nimeuza mpaka ile akiba ilikuwa ng'ombe 20, nimeuza. Unanikumbusha mbali sana. Unanikumbusha mafundisho ya Biblia. Maana Biblia imeandikwa, aseisa usihukumu duniani maana tuhukumiwa. Na Waswahili wakasema kwamba adui yako muombe njaa, mimi sikuombee njaa. Wewe hapo leo tayari umeshapigika sana. Umeshafanywa mambo ajabu ajabu na kuja na matambara. Nanuka. Afadhali nifute ugoro.
Mume wangu usinifanyie hivyo.
Sema ngoja. Mimi nataka nikuambie kitu moja. Mimi kusamehe naweza nikakusamehe.
Lakini nitakuwa kama ni fundisho kwa wanawake wote duniani. Wale ambao wanasema msaliti. Alisema sikutaki tena. Ile mtu nani aliimba ile Kiswahili sijui jina yake. Mimi nakusamehe. Wewe ndio faraja ya moyo wangu. Wewe ndio bahari yangu. Wewe ndio shamba la mapenzi yangu. Nakupenda, nimekuwa mkresi. Msonga amesema nimekurafurafu. Jamani, mama Ngayai, mama Koko, mama Yoyoya.
Nashukuru Nashukuru mume wangu kunisamehe. Usiponisamehe mimi nilifikiria hadi kitoka hapa nikajiue.
Nalia kiume.
Naenda kujiua ndio.
Nalia kama niko kwenye vita.
Nashukuru mume wangu.